Wa bange kwenye maeneo yetu. Yako maeneo magenge ya bangi yametamalaki na sisi tumeshayaainisha yote. Nitumie mkutano huu kuwaambia wale ambao wanajihusisha na uvutaji wa bangi, tuache mara moja. Kama hakuna shughuli za kufanya, nimeeleza mipango ya serikali ya kuwezesha wananchi kiuchumi, ikiwemo mikopo hii inayotolewa na halmashauri. Njooni ofisi ya mkuu wa wilaya, tuwakutanishe na watu wa idara ya maendeleo ya jamii, muwezeshwe mitaji, mfanye shughuli za kiuchumi, mpate kipato badala ya kukaa kwenye magenge na kuvuta bange. Huo ndio mwanzo wa kuvunja nyumba za watu usiku. Jambo hili ninalikemea vikali. Kwenye mitaa yote mitano tulionayo, tunao wajibu wa kuhakikisha tunatokomeza vijiwe hivi. Mnapoona vijana wamekaa huko wanavuta bangi, tupeni taarifa. Sasa siku hizi mambo yanazidi kubadilika. Watu wamevuta bangi wamechoka, sasa wanavuta gundi, mpaka gundi nayo wanavuta. Nitumie nafasi hii kuwaambia wanajamii, wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kama mnauona uovu kwenye maeneo yenu, hamuukemei kwa mdomo, hamuondoshi kwa mikono yenu, mnapanda mbegu mbaya ambayo itawaadhibu. Mnapanda mbegu mbaya ambayo itawaadhibu. Tutakuwa tunaandaa makundi ya panyarodi, makundi ya uvunjaji na uporaji na ukabaji. Tukemee kwa pamoja na tushirikiane na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kutokomeza magenge haya.
ST Bongo, nyumbani kwanza.